Kiongozi wa chama cha Azimio Raila Odinga ametangaza rasmi mwanzo wa maandamano ya kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha na kutekeleza mageuzi katika mfumo wa uchaguzi.
Muungano huo umesema utakuwa ukiandaa mikutano ya amani kuanzia kesho katika kaunti ya Migori na mwishoni mwa wiki, ambayo kilele chake kitakuwa mkutano utakaoandaliwa jijini Nairobi tarehe 20 mwezi huu.
Hata hivyo, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ametoa tahadhari dhidi ya maandamano akisema hayana manufaa na yataathiri zaidi uchumi wa taifa hili.
Baada ya kukamilika kwa makataa ya siku 14 yaliyotolewa Februari na muungano wa Azimio, kiongozi wa muungano huo Raila Odinga amekusanya wafuasi wake ili kuhamasisha kwa hatua itakayofuata. Raila ametangaza mwanzo wa maandamano ambayo yatakuwa ya amani, kugoma na kuwasilisha rufaa.
We launch a campaign of defiance of peaceful picketing, peaceful protests, boycotts, strikes, disobedience, peaceful petitions, peaceful sit-ins, and peaceful demonstrations, and it begins today and now.
Raila ametahadharisha kuwa shughuli ya kuundwa upya kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka ambayo ilianza kwa kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali kwa jopo la uteuzi itaathiri mafanikio yaliyopatikana katika kuwezesha tume hiyo kuwa huru.
We begin telling Ruto and Gachagua that we can't keep living on false promises.
We said the process of disbanding and remaking the IEBC must stop completely because it was an exercise in futility, which is null and void.
Muungano huo utaelekea Migori kesho, Narok Jumamosi, kisha kuelekea kaunti ya Mombasa na Kilifi kabla ya maandamano ya mwisho kuandaliwa tarehe 20 mwezi huu jijini Nairobi. Haya yanajiri huku waziri mwenye mamlaka ya juu zaidi Musalia Mudavadi akitahadharisha dhidi ya maandamano ya upinzani.
We must figure out the resources, the meager resources that we have. Where are we directing them? We then equally must figure out what are the new areas that we can bring on the table that can help spur the economy.
Awali kwenye kongamano hilo, rabsha zilizuka baada ya makundi hasimu ya chama cha Jubilee yanayoegemea upande wa Jeremiah Kioni na Kanini Kega, ambao wote wanadai kuwa katibu mkuu wa chama hicho kukabiliana. Kega akihutubia mkutano wa wanahabari baadaye alimtuhumu Kioni kwa kuwa na maoni tofauti na chama cha Jubilee na kukitenga chama hicho na miito ya maandamano ya Azimio.
The behavior that you have seen today of the former Secretary General to bring along goons to come and disrupt an internationally covered function whereby we had dignitaries from all over the world is demeaning to our party. It is something that is totally unacceptable, and we want to condemn it with the greatest terms possible.
John Jacob Kuria, Darubini.